Waogeleaji wawili kutoka Tanzania, Amar Ghadiali na Adil Brahmal, wamekabidhiwa bendera ya taifa tayari kushiriki mashindano ya kuogelea ya dunia yatakayofanyika nchini Singapore kuanzia Agosti 25 hadi 31. Akizungumza wakati wa kukabidhi bendera kwa wachezaji hao, katibu mkuu wa Baraza la Michezo la Taifa BMT Henry Lihaya amewataka wachezaji hao kucheza kwa bidii ili kuibuka na ushindi, huku wachezaji Ghadiali na Bramall wakitamba kupeperusha vyema bendera ya Tanzania kwenye michuano hiyo.
Unayoipata, hakikisha kwamba unazingatia vizuri maelekezo ya mwalimu, unakwenda kushindana na mwisho wa siku unatoka mshindi. Hivyo ninategemea kwamba umetoka umerudi, nimeambiwa umerudi juzi, na mimi najua kwamba umerudi juzi, unakwenda tena. Ukirudi sijui umerudije, lakini ukirudi tungefurahi sana kusikia umerudi na kitu.
Wachezaji wamejiandaa vizuri na nina imani nao wataenda kufanya vizuri. Pale ulipouliza katibu mkuu kwamba hatujui kilichofanyika huko Kazani, mimi naamini pale alipofikia Kazani, huku tunakwenda sasa hivi ataenda kuongeza ubora zaidi, atafanya vizuri zaidi kuliko huko alikotoka sasa hivi. Kwa hiyo nina imani na wachezaji wamejiandaa vya kutosha na wataenda kufanya vizuri.
Nataka Watanzania wanisapoti, yani waniangalie navyofanya, nawakilisha nchi, na nikitoka hapa naenda All Africa Games, na kwenye All Africa Games hata mimi natarajia nitafanya vizuri kuliko ninavyofanya Singapore.
Mashindano ya kuogelea ya dunia yatakayofanyika Singapore yatashirikisha wachezaji wenye umri chini ya miaka 18 kutoka katika mataifa mbalimbali duniani.